Sasa leo tunaambiwa ya kwamba wale ambao wanamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao mlima huu hauwezi ukatingizika. Sasa siku ya leo unapomtumainia Bwana unakuwa mlima. Unapomtumainia Bwana unakuwa mlima. Nasema wanaomtumainia Bwana wao ni mlima wa Bwana. Nasema wanaomtumainia Bwana wao ni mlima wa Bwana. Inua mkono juu, sema mimi ni mlima wa Bwana. Inua mkono juu, sema mimi ni mlima wa Bwana. Sema mimi ni mlima wa Bwana. Sasa kile ambacho kinakufanya kukuwa mlima wa Bwana ni kumtumainia Bwana. Kuweka matumaini yako kwa Bwana ndiko kuna kufanya kuwa mlima wa Bwana. Na tumeona katika mlima wa Bwana kifo haina nguvu. Katika mlima wa Bwana waliokuja wakiwa wanalia, mlima ilitingiza kilio chao, kilio kikaanguka. Leo nimekuja kusema kwa jina la Yesu, kuna mambo ambayo yametuzingira wa Kristo, lakini hayataweza kututingiza. Sisi ndio tutaitingiza kwa sababu sisi ni mlima wa Bwana. Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko na magonjwa, shida ambazo tuko nazo kwa sasa kwa kanisa tumeletewa tu ni matatizo ambayo ipo imekuja kutingiza mlima wa Bwana. Lakini leo tunakuja kusema wanaomtumainia Bwana hali hii haiwezi kawatingiza. Leo asubuhi nimekuja kukutia moyo ya kwamba wewe sio wa kutingizika. Ya kwamba wewe sio wa kutingizika. Ya kwamba wewe sio wa kutingizika. Nasema wewe sio wa kutingizika, kwa kuwa unamtumainia Bwana hautatingizika. Leo wapendwa, ugonjwa huu umetingiza wengi, ugonjwa huu umetingiza familia, ugonjwa huu umetingiza familia. Na tunajua ya kwamba mkulima anapoenda kuvuna matunda, kuna matunda mengine hayaendi kuparagwa mti alafu unavuna. Matunda mengine unatingiza mti. Bwana asifiwe sana. Unatingiza, unashake ule mti, ukiutingiza yale matunda yanaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kule Mombasa tulikuwa tunavuna papai. Papai ambayo imeiva, ukigonga gonga huo mti, papai ambayo imeiva linaachilia, linaanguka. Kwa hivyo mkulima pia huvuna matunda mengine kwa kutingiza. Huwa nilikuwa ninaona miti ya mapera na miti ingine, wewe unajua mlifanya hiyo vitu. Mlikuwa mmoja anapanda juu ya mti, si ndio? Alafu anakanyaga, anatingiza. Alafu nyinyi mko chini mnaokota. Zile zenye zimeiva ndio zinaanguka, zenye hazijaiva zinakatalia pale juu. Anatingiza, anatingiza, akitingiza kuna kitu inaanguka. Leo nimekuja kusema ya kwamba hali tunazopitia na pia magonjwa hii ni magonjwa ambayo inatingiza. Ni nini inaendelea kwa sasa? Ni mtingizo, inatingizwa. Familia zinatingizwa, kazi zinatingizwa, biashara zinatingizwa, wanaume wanatingizwa, wanawake wanatingizwa, vijana wanatingizwa, watoto wanatingizwa, na mtingizo unaendelea mpaka sasa. Watu bado wanazidi kutingizwa, na ugonjwa huu unatingiza ulimwengu mzima. Kumbuka neno letu, wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hawatatingizika. Hawatatingizika. Neno usisahau neno. Sasa ni nini? Kwa nini tuambiwe hivyo? Kwa sababu kutakuja mambo ya kututingiza. Kutakuja mambo ya kutingiza familia yako. Kutakuja mambo ya kutingiza kazi yako. Kutakuja mambo ya kutingiza imani yako. Kutingizwa sio dhambi. Kutingizwa sio vibaya. Haleluya, haleluya. Kutingizwa sio dhambi na kutingizwa sio vibaya. Kutingizika ndio vibaya. Nasema kutingizika ndio vibaya. Nasema kutingizika ndio mbaya. Bwana asifiwe. So Ule kijana anapopanda ule mti, akiutingiza akiutingiza, kama ni maembe, kuna maembe zingine zinakaa ngumu, hazitoki, hazianguki. Anatingiza, anatingiza, mapera zingine zimekaa ngumu, zimekataa kutingizika, zimekataa kuachilia mti, kwa sababu kazi ya mtingizo ni utingizwe penye umeshikilia uachilie. Ni ukweli? Ni ukweli? So kama ni maembe, akiitingiza inachoka kutingizwa, inaachilia mti, inaanguka. Lakini zingine zinatingizwa, lakini bado zimefanya nini? Zimeshikilia. Upepo unakuja unapeleka huu mti namna hii, bado maembe imeshikilia. Upepo unapeleka mti namna hii, ule mti bado umetulia, umesimama, unayumbishwa yumbishwa, unayumbishwa yumbishwa, lakini ule mti bado hauendi na upepo. Ingawaje upepo unautingiza, lakini inabaki ikiwa imesimama. Leo nimetumwa nikuambie kwa jina la Yesu, ni wakati wa kujenga matumaini yako zaidi katika Bwana, kwa sababu vya kukutingiza ni mingi na bado vinaendelea kuongezeka. Tukingojea mambo yapungue, mambo hayapungui, mambo yanaongezeka. Tukingojea mambo ipungue, mambo ndio inazidi kukua mbaya, vitu ndio vinazidi kuongezeka. Wapendwa, mabaya ndio yanazidi kuongezeka dunia hii, mambo yanazidi kuongezeka. Sasa tukienda tukae chini tuseme tutangojea korona ishe, tuseme tutangojea matatizo ishe, tutafanya makosa, maana we will give up. Tutangojea na ikose kuisha, tutachoka. Tutangojea na ikose kuisha, tutainua mikono. Ni wakati wa kusema na kusimama na kusema korona haitatingiza imani yangu. Korona haitaondosha imani yangu. Korona haitaondosha imani yangu. Yale ninayoyapitia hayataniondoa kwa mti. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 15, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu ndiye mti, sisi ni matawi. Matawi ndiyo inatingizwa iachilie, usiachilie, usiachilie. Na njia ya kushika sana ni kumwamini Mungu. Njia ya kushikilia sana ni kumtumainia Bwana. Wapendwa, nyakati ambayo tuko ni nyakati ya kukuandaa kumwamini Mungu zaidi, ndio tawi lako likwame katika mzabibu. Ili linapotingizwa bado limekwama kwa mzabibu. Siku ile upepo wa korona utaisha, utabaki umesimama. Wapendwa, wengi wametingizwa na sasa wameachilia. Wengi walipotingizwa wameachilia. Na mtingizo ni wa nini? Ni wa kukuangusha. Mtingizo, mtoto huyo kijana akipanda juu ya ule mti wa maembe, akitingiza maembe ziko juu, ndio zikiachilia zinaenda chini. Haleluya! Mtingizo ukiachilia maembe inaenda wapi? Inaanguka chini, haianguki juu. Wapendwa, sitakudanganya, wengi wameanguka chini. Wengi wameanguka chini kibiashara, wengi wameanguka chini kiimani, wengi wameanguka chini kimaombi, wengi pale juu mahali walikuwa wameshikilia ule mzabibu, wengi wameanguka, hawako hapo tena. Vile walikuwa wanafanya vitu hawafanyi tena, kwa sababu wametingizwa, na sasa wamechoka kutingizwa, wameachilia. Wamechoka kutingizwa, wameachilia, na vile wameachilia, wameanguka chini. Wapendwa, nyakati kama hizi ni nyakati za kuweza kumtumainia Bwana. Nyakati hizi ni nyakati za kumtumainia Bwana. Wapendwa, nyakati hizi ni nyakati za kumwangalia Mungu. Hizi ni nyakati za kujijenga kwa Mungu. The more unajijenga kwa Mungu, ndivyo unakuwa na nguvu duniani. Haleluya. Haleluya. The more unajijenga kwa Mungu, unakuwa na nguvu ya kustahimili hizi changamoto ambazo tunapitia, kwa sababu usipoandaliwa na usipojiandaa ili kuona vile ambavyo utaishi na hali jinsi ilivyo, mambo itakuendea vibaya. Bwana asifiwe. Sijui wewe unangojea korona ishe, mimi singojei korona ishe. Sijui wewe unangojea korona ishe biashara yako irudi vizuri, mimi sitangojea. Mimi nataka kuogelea na korona ikiwa iko. Mimi ninataka Kuendelea na activities zangu na corona ikiwa iko. Nitaendelea, siku ile itaisha, iwatoke iende, iniache nikiendelea. Lakini jambo ni kwamba hakuna hata kitu nitaachilia. Usikubali kuachilia dada yangu. Usikubali kuachilia ndugu yangu. Usikubali kuachilia katika jina la Yesu. Mambo mengi yanatingizwa. Ugonjwa huu unatingiza ulimwengu mzima. Ugonjwa huu unatingiza serikali za ulimwengu. Ugonjwa huu umetingiza zile taifa ambazo ni superpower, zimetingizwa na huu ugonjwa. Ugonjwa huu hautafanikiwa kumutingiza mtu aliye na imani kwa Bwana na ifanikiwe.
Amen.
Inaweza ikatingiza serikali na ikamaliza serikali. Huu ugonjwa unaweza ukatingiza serikali na ukaumaliza kabisa. Lakini Biblia imeniambia wanaomtumainia Bwana